Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil amana bil amanati wan nasiha wa qama bihima haqqa alqiyam wa huwa yaqulu li ummatihi ad-dinu an-nasiha wassalatu wassalamu ala afdali nasihin mimman taqaddama alayhi au taakhara li ummatihi alkarima, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, leo tunaendelea kidogo katika kueleza katika baadhi ya mambo ya kisheria. Kutokana na hilo, katika hizi fatawa ambavyo ni vitabu maalumu, kazi yake ni kujibu maswali mbalimbali ya watu katika maeneo mbalimbali. Limeulizwa swali, anasema hapa kwamba katika ulimwengu wa sasa kumegundulika mashine ambayo inaweza ikatotoa kondoo wengi, kwa maana zachukuliwa mbegu za kondoo dume na kondoo jike, kisha anatiwa kwenye mashine, halafu wanatengenezwa watoto wa kondoo wanazalishwa, wanatengeneza fotokopi ya kondoo wengi ambao kwamba wamefanana, wanatoka kondoo mamia makumi. Sasa anasema annahu yumkinu listinsakh annaja fayakhrujuna annajat asharat wa miati mutamathilat, kwamba imegundulika katika wakati wa sasa inawezekana alistinsakhu binnaja, kutoa fotokopi ya kondoo. Faakhrujuna najatu, huwa wakatoka kondoo wengi, asharati wa miati, yani mamia ya kondoo na makumi ya kondoo na mamia ya kondoo waliofanana. Sasa anauliza fahali yubahu laklu fi hadhihi naja, je, kondoo wa mtindo kama huu kuna kuwa halali kuliwa kwake waliotengenezwa fotokopi katika mashine za kisasa? Akawa akasema wa kaifa hadhihi listinsakhu bilinsani, na je, vipi fotokopi hii kama itatumika kwa wanadamu, zikachukuliwa mbegu za mwanaume mwanadamu na mwanamke, halafu zikatiwa katika mashine wakatoka watoto makumi na mamia na maelfu, vipi je fotokopi hii itafaa? Jambo hili Uislamu unalisemaje? Ndiye anasema mwenye kujibu akasema, faya subhanallah laqad qala alqailu inna zamana talinda alajaib. Subhanallah, kwa sababu zama huwa zinazaa maajabu, na haya pia nayo ni maajabu, kwa sababu watu waliopita hawakuona vitu kama hivi. Lakini akasema ama qadiyatu listinsakh fi alami lhayawan yujizuhu lulama, ama kuhusiana na kadhia ya kutengeneza fotokopi katika ulimwengu wa wanyama, jambo kama hili huwa wakalijuzisha baadhi ya wanachuoni. Wa halalu na akluhu, na kondoo hawa ni halali kuliwa kwake. Akasema walistinsakhu fi alami linsan, na kutengeneza hii fotokopi katika ulimwengu wa wanadamu, zikachukuliwa mbegu za mwanaume na mwanamke, halafu zikatiwa katika mashine, wakatolewa makumi na mamia ya wanadamu. Anasema biduni hajati ila alabawaini, pasi na kuhitajia wazazi wawili, wala zaujin wala zauja, wala kuhitajia mume wala mke. Asema jambo hili la yajuzu wala kunu haraman li asbabin shatta, jambo hili linakuwa haramu kwa sababu mbalimbali. Ndugu zangu, katika jumla ya sababu hizo ambazo wamezitaja hapa nyingi wanachuoni, moja ni kwamba ni kukosa kule kuheshimiana, kwa sababu kuna ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amekadiria watu wafanye kuzaana na Waheshimiane. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ameshahukumu Bwana wako kwamba usiabudu kitu chengine ila yeye, na jengine wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Kwa hiyo hapa katika kuzaana kuna moja katika mambo ambayo kwamba yanapatikana, kuna kuheshimiana, kumheshimu baba na kumheshimu mama. Kila mmoja ana haki yake na ana kiwango chake cha kuheshimiwa. Lakini vile vile kutafahamika sasa kuna ndugu watakaopatikana upande wa baba ambao ni baba wadogo na mashangazi na baba wakubwa na mababu waliozaa baba. Katika upande wa mke kuna mama wadogo au mama wakubwa na kuna wajomba. Kwa ndugu zangu, kwa hiyo dunia itakwenda kwa nidhamu, kwa mpango, kwa sababu kuna kuheshimiana. Sasa itakuwaje ikiwa leo hali ni hiyo, watu wanazaana kwa mtindo kama huu aliotaka Mungu, lakini bado watu hawaheshimiani? Mnasemaje kama itakuwa watu watafahamu kwamba wamezaliwa mwaka mmoja na wakawa wamezaliwa mwezi mmoja na wamezaliwa wiki moja na wamezaliwa siku moja, wakawa wamezaliwa lisali moja na wamezaliwa dakika moja na wamezaliwa sekunde moja. Mnasemaje ulimwengu kama utafahamu hivyo? Ni nani atakayetoa amri halafu akasikilizwa? Kwa kutokana na sababu hiyo na sababu nyingine ambazo hapa hatuwezi kuzieleza kwa sababu muda ni mfupi, wanachuoni hawa wakazuia. Kuna vitu vingi ambavyo kwamba wamevizungumza hapa. Mojawapo ni kunywa maziwa ambayo kwamba yasiyo salama, hayajulikani ndio yametoka wapi maziwa hayo, kwa malezi yatakuwaje, watalelewa na nani? Kwa ndugu zangu, kutoka na hilo mashehe wa zama zetu wamezuia kwa hakika utaalamu wa mpango huo kwamba ni haramu ukitumika kwa wanadamu. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.